Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru, Yesu Kristo nakushukuru, Bwana wa majeshi nakushukuru, Mfalme wa falme nakushukuru. Mwambie Roho Mtakatifu rafiki yangu nakushukuru. Mwambie Bwana wangu Yesu Kristo ninakushukuru, ninakushukuru katika jina la Yesu. Baada ya hapo, nataka upige magoti, omba sala ya Bwana mara tatu kwa imani na kwa jina la Yesu. Na sasa ni muda wa sala ya mchana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, baada ya kusali sala hiyo, anza kuomba katika sala, anza kutamka kile unachokihitaji kwa Mungu, anza kumwambia Mungu ufalme wako ufike, anza kuambia Mungu tupe riziki ya kila siku. Taja kile unachokihitaji, mwambie Mungu akuepushe na yule mwovu, mwambie Mungu akusamehe na wewe anza kuwasamehe wengine. Baada ya maombi hayo, sasa mwambie kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu ni wako. Baada ya sala hiyo, nakupa uhakika ni sala ya muda mfupi, lakini itatenda mambo marefu ya kushangaza dunia. Mamilioni ya watu ambao wanafuatilia sala hii leo maisha yao yamebadilika. Kumbuka, hakuna sala pekee inayoweza kupeleka taarifa moja kwa moja kwa Mungu zaidi ya sala hii. Wengi ambao waliipuuza, wengi hawaoni matokeo, lakini wanaoiamini kwamba Yesu alifundisha hili na kulifanyia kazi, leo maisha yao si ya kawaida. Mimi nakubariki na kukuombea Mungu akupe neema ya sala, akupe neema ya maombi, akupe neema ya kusoma neno lake, akupe neema ya kuishi maisha matakatifu, akupe neema ya kuwasaidia yatima na wajane, akupe neema ya kujitoa kwa ajili ya Injili, akupe neema kwa ajili ya kutembea katika usafi na ujasiri bila hofu yoyote. Lakini pia nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Unahitaji maombezi, unahitaji kumuona Bwana, unahitaji kutembea katika ushindi na neema kupita kawaida, basi usiache kututafuta, utaombewa, utafunguliwa, baraka za Mungu zitakuandama. Hata kama ulikuwa kipofu utaona, ulikuwa kiziwi utasikia, ulikuwa kiwete utatembea, ulikuwa ni mtu hufai utaanza kufaa, ulikuwa maskini utakuwa tajiri. Nyota zilizoibiwa zitarudi kwa speed, na chochote kilichochukuliwa kwa siri kitarudi na faida juu. Maisha yako hujaumbika kuteseka duniani. Kumbuka Yesu alikuja kuziharibu kazi za Ibilisi, na kuinuliwa kwa Yesu alikuja kwa ajili ya anguko na kuinuka kwa watu wengi. Kumbuka Yesu ndo taa, ndo nuru, ndo mwamba, ndo mwanga pekee tunaohitaji kwenye maisha ili tusitembee gizani. Na walipouona mwanga walipata nuru kuu, na hiyo nuru iliwasaidia kuwa salama. Na wewe magonjwa yako yote unamhitaji Yesu mtenda miujiza. Unahitaji Yesu anayebariki, anayefunja kazi za Ibilisi, anayeteketeza uchawi na uganga, anayefungua maisha ya watu. Yesu anakupenda mno, na mimi nakupenda mno. Roho wa Mungu anakupenda, malaika wa Bwana anakupenda, Baba yetu kipenzi anakupenda. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Yesu Kristo imeandikwa, wewe ni mzima, utastawi, hutokufa bali utaishi na utasimulia matendo yako ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanikishe, Mungu akuponye magonjwa yako yote na akutenge na kaburi na giza limeanguka. Naomba hayo na kuamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.